Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae huyu kuku wa kitunguu, ni mtamu sana. Utatumia tu kuku wa kawaida wa kisasa au wengine mnaita broiler. Msafishe vizuri ila kisha utamkata vipande vikubwa vikubwa. Kwa mimi nimependelea kuwa na robo nne, ila vipapatio navyo nikavikata vyenyewe. Ila kama una familia kubwa au ungependelea kukata zaidi ya vipande vinne, unaweza ukakata, lakini hakikisha vipande vyako ni vikubwa vikubwa vizuri. Yaani usikate vikawa vidogo vidogo sana. Utakata kama hivyo ninavyofanya hapo katika video, na hakikisha haumuharibu haribu akawa na muonekano mbaya. Yaani usimkate na wewe kwamba ukaharibu hii ngozi yake ya juu. Kwa hiyo mimi nilipata vipande vinne, lakini pia vipapatio nikavikata kama hivyo unavyoona. Na sio lazima, unaweza ukakata tu vipande vinne kawaida ukapata robo nne na ukapata kitu ambacho ni kizuri. Mpendwa, hii mboga ni nzuri sana na ni tamu. Unaweza ukaitumia kwa naani, chapati, vile upendavyo wewe. Ila kwa mimi binafsi leo nimetumia kwa wali wa nazi. Kwa hiyo ni kuku wa vitunguu pamoja na wali wa nazi. Huwa ninapenda sana hii kombo kwani inafanya chakula kinakuwa kina ladha fulani hivi. Baada ya hapo utaanza kuweka viungo vyako. Mimi nimeweka chicken cube, nikaweka kitunguu thomu, nikaongeza nutmeg kidogo sana, na kama hutumii unaweza ukawacha tu. Baada ya hapo nikaweka binzari nyembamba iliyopondwa, nikaongeza paprika kiasi, kisha nikaenda kuongeza oregano. Viungo vyote nitakavyovitumia weka kiasi kiasi. Kisha nilikwenda nikaweka garam masala, chumvi nayo upendavyo wewe, nikaongeza na curry powder hapo kama unavyoona, na mafuta kidogo sana. Na baada ya hapo utakwenda kuongeza tangawizi. Ya kwangu hii huwa ninagandisha, kwa hiyo kama una ya kawaida pia sio mbaya. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri na utauacha pembeni uendelee kuchanganyikana vile viungo vizuri. Baada ya hapo utakwenda kuinjika sufuria yako jikoni kama hivyo unavyoona. Washia moto mdogo mdogo kabisa, weka mafuta kidogo, utakwenda kuweka tena kitunguu thomu kiasi kidogo tu, pilipili boga, na utaikaanga kiasi, usiunguze. Itakapotoa aroma utakwenda kuweka ule mchanganyiko wa kuku kama ninavyofanya hapo katika video. Baada ya hapo utageuza kwa kiasi tu, ili mradi tu zile pilipili boga na kitunguu saumu ulichokikaanga vichanganyikane na yule kuku. Baada ya hapo utakwenda kuongeza oyster sauce kidogo kama kijiko kimoja, usiweke nyingi kwa sababu tayari tuna viungo. Kisha utafunika, wacha kuku waive kwa moto mdogo mdogo. Pembeni niliendelea kwa kuandaa wali. Utainjika sufuria, weka mafuta, weka binzari nyembamba nzima nzima, kisha utakwenda kuongeza hiliki kama punje mbili hivi au tatu. Na huu mchele mimi nimepika kikombe kimoja na nusu. Baada ya hapo utakwenda kuongeza mchele wako ambao umeshauosha na kukausha maji na chumvi kiasi. Kisha utakwenda kuukaanga mpaka ukaangike uwe mkavu kabisa. Na baada ya hapo utakwenda kuongeza tui la nazi kama ninavyofanya hapo. Na kama tui halitoshi ni ruksa kuongeza maji kidogo. Hakikisha mchele wako hauweki maji mengi sana ukatota. Baada ya hapo utapunguza moto, acha wali uendelee kuiva na mboga zetu zitakuwa zimeshaenda kuiva kama kwa asilimia 80 hivi au 70 na zimeanza kukauka. Kisha utakwenda kuongeza maziwa mala au mtindi kiasi tu kidogo. Mimi nilipendelea kuweka kikombe kimoja, ila sio lazima sana, unaweza kuweka hata nusu kikombe tu, sio shida. Baada ya hapo utachanganya vizuri mboga yako, kisha utakwenda kuongeza vitunguu vya kutosha. Hivi vitunguu nilivikaanga pembeni kama vile unavyokaanga vitunguu vya biriani. Utafunika na vitunguu vitakapolainika utageuza tena. Baada ya kugeuza kama hivyo unavyoona, Utakwenda kufunikia tena na punguza moto. Tunachokifanya, tunataka hii sosi ipungue kiasi kama hivyo unavyoona. Itakapopungua utaongeza tena vitunguu vya kutosha, punguza moto kabisa au zima, kwani tayari mboga itakuwa imeshaiva vizuri. Kwa sababu mimi pia nilikuwa natumia sufuria nzito, mchuzi wangu ulikauka zaidi na wali ukawa uko tayari. Baada ya hapo chakula kikawa tayari kwa ajili ya kuserve, nikapambia na vitunguu vingine kwa juu. Mpendwa, hiki chakula ni kizuri sana na ni kitamu. Nina imani umependa hii recipe na hautoacha kujaribu. Na usisahau kulike, kushare, kucomment kama una swali na pia kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.